Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's me again Ibra Jemani hapa. Okay, kwa mara nyingine tena sasa katika kupita pita kwangu kule huku na kule, kuna hii hapa kitu nimeweza kukutana nayo. Kama we ni mzoefu kidogo utanielewa ninamaanisha, kwa maana hii hapa ni tofauti kidogo na zile ambazo tumeshazizoea, lakini hii hapa kwa wale ambao wameshazoea wanahisi washakutana nazo project kama hizi hapa, wanazijua zikoje. Sasa hii hapa project inaitwa Shopping Bell. Project ya Shopping Bell kwa wanaposema wao kwamba ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya usambazaji wa bidhaa pamoja na ununuaji na uuzaji pia pamoja na utangazaji kwamba wenyewe kazi yao ni wanasambaza bidhaa, wananunua bidhaa pamoja na kuuza hizo bidhaa pia na kuzitangaza. Sasa wenyewe bwana wamekuja na mfumo wao ambao wenyewe ambao utaweza kukusaidia ama kuwasaidia wao kuweza kufanya baadhi ya kazi, na wenyewe watakuwa wanakulipa kidogo kidogo, wanakulipa kidogo kidogo. Sasa hii hapa ni link ambayo nimeweza kutumiwa, ni link ambayo unaweza kuitumia wewe pia mwenyewe kujisajili. Na hisi wengi wameshaiona hii project. Hii project bwana, kama wewe ni mtumiaji wa social media kama YouTube, Facebook, na hisi ushakutana nayo kwenye ads mbalimbali zikitangazwa, maybe unafungua sehemu unakuta kuna zile ads zinatangazwa. Kama hujakutana na ads ambayo inatangaza kuhusiana na Shopping Bell, basi kuwa makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho. For hii hapa ni project mpya kabisa, lakini kwa aliyeniambia mimi ameshaweza kutoa zaidi ya mara moja, nikashatoa dola kama 10 hivi mara ya kwanza, mara ya pili aka withdraw some amount hivi. So mimi ambaye nawashirikisheni mimi bado sijaweza ku withdraw, lakini watu ambao wanaweza kuendelea nayo wana withdraw vizuri. So mimi mbidi niwapeni fursa. Kwa sababu gani? Ni si mchoyo kwa ambaye ataitaka, aendelee nayo. Sasa okay, ukifungua link kwa mara ya kwanza utaambiwa uweke username. Kama kawaida huwa kuna kitu kinaitwa username. Yes, hapo utaweka username and then ukitumiwa linki ama ukishamaliza kuweka username utaweka password hapa. Ukishaweka password hapa hivi chini uta confirm password ambayo umeweka mara ya kwanza, and then hii hapa ni kodi ambayo yule mtu anayekualika anakuwa nayo. Kama hiki ni kitambulisho kwamba umetumiwa kodi ama umetumiwa linki na mtu fulani. So kwa mfano umeenda kwenye group wakakuuliza kwamba kiongozi wako ni nani na haumjui, maybe rudi uchukue ile linki alafu angalia hizo kodi then mtumie customer care. Kama utakuwa na tatizo anaweza akakusaidia, si ndio? Alafu and then hapa hivi kitu kingine ambacho natakiwa ukijue ni kwamba kwenye namba ya simu hapa ndo kitu cha muhimu kingine ambacho natakiwa ukifanye. Hapa kuna kodi za T shillings, lakini unaweza ukazibadilisha kuweka kwenye nchi yako. So imekuwa hapa automatic kwa sababu inanisomea, yani inasoma kabisa kwamba mimi niko inasoma nimefungulia linki nchi gani, inasoma hapa. Kama we ni Mkenya itasoma hapo, kama we ni Uganda itasoma hapo, kama wewe ni mtu maybe ni nje ya nchi kabisa, nje ya East Africa, nje ya Africa itasoma hapo. So mimi imesoma T shilling, imesoma TZ 255 kama kodi za nchi yetu, si ndio? And then nitaweka namba yangu ya simu. Alafu kitu cha mwisho ambacho ni cha muhimu, kuna hizi kodi hizi. Hizi kodi ni muhimu kwa sababu gani? Hizi kodi nitakiwa nizichukue hapo niziweke hapa. Kwa nitachukua hizi kodi zote hizi, alafu nizipeleke hapa. Si umenielewa? Of course. Lakini kama umejisajili kwenye upande wa hapa hivi, wewe sio Mtanzania unataka kubadilisha, pia unaweza ukabadilisha ukachagua ukachagua nchi ambayo unataka. Sawa? Kwa ndio hivyo. So baada ya kuwa umeweka vitu vyote hivyo, utaenda kwenye upande wa nini? Kwenye upande wa kulogin, ama itakuwa ime login automatically. Sawa? Itakuwa ime login automatic. So ikisha kufika kwenye upande wa kulogin hapa utaweka username ambayo ulikuwa umeshaiweka, and then hapa chini utaweka password ambayo ulikuwa umeiweka saa zile wakati unajisajili. Sawa? Narudia hapo, utaweka username ambayo utakuwa umeiweka mara ya kwanza And then mara ya pili utabidi uweke password ambayo ulikuwa umeiweka wakati unajisajili. Hapa utaweka username, hapa utaweka password ambayo ulikuwa unajisajili mara ya kwanza, and then hapa utakatiki tiki aka dudu utakawasha ili kusudi siku nyingine unaweza ukabadilisha maybe simu ama ukataka ku log out then ukakumbukwa na simu yako. Tafadhali twende taratibu. Okay. Baada ya kuwa umeshafanya hivyo, mimi nitaweka username ambayo nilikuwa nimeitumia pamoja na password yangu, then nita log in. Okay. Mimi hii hapa ndo account yangu. Account yangu nilishaifungua inasoma hivi. Sasa hapo bila shaka umeshajua nini maana ya Shopping Bell na namna gani ambavyo unaweza ukajisajili. Sasa twende moja kwa moja kwenye upande wa pili kabisa, ni namna gani ambavyo mtu unaweza ukaweka pesa kwenye hii akaunti yako, namna ya kuweka mtaji ili uwe miongoni mwa watu ambao wanalipwa. Sawa, namna ya kuweka mtaji wako. Sasa hizi ni zile wanaita kama level fulani ambazo zinahitajika. Mfano wamekwambia limit ambao wanaanza nayo ni dola 10 mpaka dola 400, lakini kwenye announcement zao kule wamesema mpaka dola 5,000 unaweza ukaweka. Sasa unatakiwa kugundua kwamba dola 10, ukiweka dola 10 kuna kazi ambazo unakuwa unapewa. Mfano kuna kazi kama kazi 50 hivi, sawa. Kwa ukishamaliza kuweka pesa yako nitatengeneza video nyingine ya namna ya kuweka pesa. Nitakutengenezea video ya namna ya kuweka pesa kwenye akaunti yako ya Shopping Bell. Sasa dashboard yetu inasoma hivi. Hapa ni home, tuko kwenye home dashboard. Hapa tuko kwenye home dashboard. Alafu tukienda kwenye history, hapa kwenye history inaonyesha kabisa kwamba history hizi ni kazi zangu ambazo mimi nimeshazifanya tangia nimejiunga. Hizi ni kazi, yani kazi ziko 50 50, kila siku kazi 50 50. Kazi ya leo ambayo ilikuwa ni ya mwisho ni ya tarehe 29 mwezi wa 4. Sasa tumeelewana? Okay. Alafu kwenye neno ambalo limeandikwa grab, hapa palikuwa andikwa grab, nikipagusa hapo sasa ndo naenda kutengenezea yaani hapo ndo naenda kufanyia kazi. Unakuta kazi ziko 50. Sasa ngoja nikuonesha. Hapa kunakuwa kuna 50. Kwa mimi nimeshamaliza kazi, ndio maana hapa maandika 0 ya 50. Sawa? Alafu ukiona hapa juu, kwa juu pia umeandikiwa sorry, hapa juu umeandikiwa today the work is already over. Kazi ya leo imeweza kuisha. Sasa ukishamaliza kufanya kazi unagundua kabisa kwamba umepata shilingi ngapi kwa siku. Sasa mimi kwa siku nimeweza kupata dola 1.00, ni sawa na dola 1 kamili ambayo nimefanya kazi na nikapokea dola 1. Dola 1 ni kubwa kwa Kitanzania, si ndio? So kazi yangu mimi nikishaimaliza nitarudi kwenye upande wa huku kawaida. Sawa? Twende hapa ni kwenye support. Hapa kwa support ina maana kwamba unatakiwa uende kwa mtoa huduma, ambapo kama utakuwa una shida maybe umesahau namba ya siri, unataka kubadilisha mfumo wa kupokea pesa, whatever. Sawa? Twende kwenye my. Hapa kwenye my, hapa ni kwenye my inaonyesha kabisa kwamba jina lako, kodi zako, sawa, balance yako, si umeelewa? Hapa inakuonyesha baadhi ya vitu, jina lako, kodi yako, balance ulionayo, sawa, na vingine vingi sana, sawa. So ukishafika hapa, kitu kingine ambacho unatakiwa ukigundue ni kwamba kuna kitu kinaitwa personal information. Hapo kwenye personal information ni kwamba ukipagusa unaenda kutengeneza baadhi ya vitu ambavyo vitakuja kuwa unchangeable, yani hautakuja kuvibadilisha, ama hata siku rafiki yako akiingia kwenye akaunti yako akataka kulog, yani akataka kukuibia ama yani kukuingilia kwenye akaunti yako, kama hatokuwa na password maalum ambazo wewe ndio umeweza kuziseti kwenye personal account, huku kwenye personal account hatoweza. Sasa kitu cha muhimu cha kwanza kabisa, before wewe kuweka pesa, unatakiwa ugundue kabisa kwamba nikishaingia hapa.
Ni lazima nitafute kwenye sehemu ambayo imeandikwa personal information. Hapo kwenye personal information ndo kitu ambacho ni cha muhimu, cha kwanza kabisa cha kusetia. Wewe utapokelea pesa sehemu gani? Wewe utatumia password gani katika utoaji wa pesa hivyo. Si tumeelewana? Okay. Kitu kingine kabisa ni kwenye upande wa deposit. Huu upande wa deposit ni upande ambao ni mwingine ambao ni wa muhimu kwa upande mwingine. Kwa sababu gani ni muhimu? Ni upande ambao ukipagusa itakufunguka, ikitafunguka na utabidi wewe sasa uangalie ni namna gani ambavyo unaweza ukalipia. Sasa hapa ni kwenye upande ukitaka kulipia. Sasa ukitaka kulipia hapa nitakufundisha kidogo tu video, lakini inayofuata nitakufundisha namna ya kulipia lili. Tutafanya muamala live na mtaona. Sawa? Hapa ni namna ya kulipia. Sawa? Sasa ukiangalia hapa kwa juu wamekuandikia please import the number of the traded of to be traded. Sasa hapa kwenye namba ina maana kwamba unaweka amount ambayo unatakiwa kutuma pesa. Mfano unataka kutuma pesa kuanzia dola 10 mpaka na kuendelea. Mfano nimeweka dola 100. Sawa? Kwa hiyo dola 100, kwa wale ambao mnatumia mnazoea dola 100 mnajua thamani yake ni shilingi ngapi. Kwa wenyewe ambao hamjui nitawafundisheni kidogo kidogo mtaelewa. Sawa? Sasa hapa hivi ni dola 100. Sasa hii dola 100 naitumaje huku? Kuna kitu kinaitwa deposit address. Hii deposit address nitagusa palikoandikwa copy hapa, nitaicopy. Sawa? Nikisha icopy hii address, kwa wale ambayo wanaelewa wataenda kwenye wallet zao, watapaste, then watatransfer balance kutoka kwenye akaunti zao mpaka kwenye akaunti ya ShoppingBerry, na iko automatic, no need of waiting, yani haina haja ya kusubiri, itategemea, lakini iko automatically. Sawa? Endapo utakuwa umeconnect vizuri. Sawa? Lakini igunduke kwamba hapa hivi hawatumii kila tu USDT. Hapa wanatumia mfumo fulani unaitwa USDT TRX TRC20. Sawa, hapa wamekuandikia kabisa TRC20. Sasa unatakiwa udeposit kwa mfumo huo. Na ukishamaliza kudeposit kuna kitu kinaitwa hash ama transaction ID. Transaction hash. Hiyo hash kwa watumiaji wengi sana wa crypto wanaelewa kwamba wanazitoa upande gani. Sasa bila kupoteza muda kidogo turudi nyuma. Sasa hapa kidogo kuna kitu kinaitwa upload your transaction certificate. Sasa hapa utaweka screenshot ya muamala wako and then hapa juu utaweka ile ID ambayo ni ya muamala. Lakini muamala unakuwa uko form of USDT. Kidogo kidogo tutaelewana. Kwa twende hivyo. Kisha mwanza kuweka hivyo uta confirm palikoandikwa confirm, mambo yatakuwa yameisha. Sasa turudi nyuma chap chap. Kuna sehemu pameandikwa withdraw. Ukigusa kwenye withdraw utaoneshwa kama balance ndio hiyo hapo. Kila kitu ndio hicho, kila kitu kinaonekana. Ukitaka kutoa pesa utaweka hapo pesa. Ukitaka kutoa pesa utaweka amount, kama una amount ya 38 utaweka 38, 38 mfano. Utakuja hapo utaweka password ambayo ulikuwa umeiweka na nini hivyo, and then utakuta pameandikwa submit. Sasa tutoke hapo turudi. Kwa endapo utakuwa umemshirikisha mtu utaangalia hapa hivi kwenye team report watu ambao wameshaweka pesa utawaona hapa juu. Hizi ni referral na umeshapata dola 3 pa kipindi ulipoalika watu. Ukishuka kwa chini kidogo nagundua huyu hapa uliyemshirikisha aliweka dola 100. Kuna mmoja aliweka dola 10, unaona? Kazi kila siku inazidi kufanyeje? Inazidi kuongezeka. Alafu uzuri ni kwamba huku hivi faida kila siku inaongezeka. Sasa bila kupoteza muda, hiki ni kwa nawafundisheni namna gani ambavyo unaweza ukafungua akaunti yako na vingine kidogo kidogo nimegusia namna ya kuangalia. Sasa video itakayofuata nitawafundisheni namna ya kuweka pesa na namna ya ku withdraw, na pia nitawafundisheni namna ya kumwalika mtu, sawa, pamoja na namna ya ku download application. Application namna ya kufundisha application na download hapa. Ndugu zangu, application tuna download hapa. Hapa. Application iko hapa. So hivyo tu. Namna kumwalika rafiki yako utagusa hapa, Utafungua link kama hivyo, utakopi, itaandika copy safi. Ni hivyo,